And this is the reason. After Yesu amekufa, nimekuwa nikisoma about how the 12 died, the first 12 apostles, how they died. Na unapata kwamba all of them isipokuwa mmoja ambaye ni John, all of them they were martyred. Walikufa kifo cha kuuawa sababu wamepigania, walikuwa wanahubiri injili ya Mungu to all the parts of the earth. So the reason why Yesu alikuwa anawaelezea the parables wakati ameshafunza huko, sababu they were given the authority to understand the mysteries of the kingdom. Why? Because after Jesus he has died, they are the ones who are going to carry this gospel into the nations. Hao ndo walienda Rome, wakaenda Ephesus, wakaenda Galilee, wakaenda all the parts of this world. Hata sisi tulipata injili because of the 12 apostles. Na ukiangalia jinsi ambao walikuwa wanahubiri wakateswa hadi wakakufa. Yaani ilikuwa mtu ambaye amejitolea na mtu ambaye anaelewa Yesu and the kingdom zaidi. Tell me how somebody like John amechukuliwa akaenda akawekwa kwa poti ya mafuta ambayo inachemka imeboil, wakamtupa ndani. This man akiwa ndani ya hiyo pot bado hajadeny Yesu, hajamkana Yesu. Hadi ikafika point ako kwa boiling oil imeboil kabisa, lakini haungui. Wakamtoa ndani, wakampeleka exile to a place called Patmos. Akiwa Patmos anasema, in the day of tribulation, in the day of the Lord I was in the spirit. Yaani anasema ile siku ambayo alikuwa ametupwa kwenye tabu ndio siku ambayo alikuwa kwa spirit. Na hapo ndo aliandika the book of Revelation. Hapo sasa ndio Mungu akaanza kumfunulia how things were and how things are in heaven. Akaanza kuona how things are going to come. So the reason why Yesu alikuwa anapatia watu wote the parables, then anakuja anaelezea the 12, it is because the 12 were permitted to understand the mysteries of the kingdom because they are going to carry the message which Jesus brought into the world. Au ndo wataenda kuisambaza. That's why Yesu alichukua only 3 years to preach,